Mimi kwa majina naitwa Sheikh Yahya Khalid Yahya, ni imamu wa msikiti wa Ahlul Bait Center ambao unapatikana hapa Majengo, Mbeya. Asante.
Inaitwa Ustadh Hamza Rashid Kindeka, katibu wa msikiti wa Ahlul Bait Center.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kuweza kutufikisha katika eneo hili tukiwa na afya njema, na tuzidi kumwomba sisi sote kwa pamoja azidi kutupa afya njema ili tuweze kuendelea kumtumikia. Kama tulivyojitambulisha, sisi tunatoka katika msikiti wa Ahlul Bait Center ambao unapatikana pale Majengo. Shughuli zetu ni zile zile shughuli za kiroho, lakini vile vile na shughuli za kijamii. Sasa katika kumwenzi tumeona tutoe sadaka yetu ndogo ambayo Mwenyezi Mungu katujalia ili walao iweze kusaidia jamii inayohitajia swala hilo. Kwa hiyo tumewaleteni wheelchair mbili kwa ajili ya wagonjwa, ikiwa ni sadaka yetu ya siku ya leo kwa ajili ya kumwenzi kiongozi wetu. Kwa kiufupi ni hilo. Imani tuko pamoja na tutazidi kushirikiana kwa pamoja, na hii nadhani mara yetu ya pili kuja katika hospitali hii.
Tunashukuru karibu sana.
Asanteni sana. Asante.
Tunashukuru sana msikiti wa Shia kwa kutuona sisi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya, lakini tunapenda kusema tu nyinyi ni wadau wetu wa karibu. Kama mlishakuja mara ya kwanza na ya pili, basi tunasema asante sana kwa hii sadaka ambayo mmewiwa kutuletea sisi, lakini mmewiwa kuja na chochote. Sisi kwetu sio kitu kidogo, ni kikubwa, na tutakifikisha kwa mkurugenzi wetu kwamba tumepokea kitu kikubwa sana. Kwa maneno mengine, na wenzangu ni mashahidi, labda mnaweza mkaja, labda mnaweza kuwa mlikuja mkachungulia au wana uhitaji gani. Kwa kweli huu uhitaji kama mlituona moyoni mwetu, ni uhitaji ambao tunauhitaji sana na mmetugusa. Kama ni kidonda basi mmegusa katikati ya kidonda. Kwa hiyo tupende kushukuru na kusema asanteni sana, tuko pamoja, na hii ndio sadaka kweli kweli. Maana mwingine anasema nitatoa sadaka kesho, kesho kutwa anaahirisha. Lakini nyinyi mmewiwa kwa siku ile ile mlioisema ya mjukuu wa Mtume kufariki na mmetekeleza. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hii sadaka, na sisi tunaipokea kwa mikono miwili, tutaitunza na kuienzi kwa kuwa imetoka katika mioyo iliyo thabiti. Baada ya kusema hayo, tupokee hiyo zawadi au hiyo sadaka, na katibu naomba tuandae neno la shukrani pale nje.
Awali ya yote nipende kuwashukuru Shehe Yahaya kutoka msikiti wa Majengo kwa kuwiwa kutuletea zawadi kama sehemu ya sadaka, ikiwa ni sehemu ya kumbukumbu ya kufariki kwa mjukuu wa Mtume. Sisi kama uongozi wa hospitali ya mkoa tunawashukuru sana kwa upendo pale mlipotoa, Mwenyezi Mungu akawaongezee, hata siku nyingine mkaguswe tutembelea na wheelchair kama 5, kwa sababu uhitaji bado ni mkubwa, matumizi ni makubwa sana kwa hospitali kwa sababu wagonjwa ni wengi. Hivyo tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati, tunawashukuru sana.